Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV za Sound of News. Hii unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the Sound of News. Usisahau kusubscribe channel yetu hapo kwenye mitandao yote ya kijamii: Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, TikTok. Hapo utakuwa umetunga mkono 100%. Bila kusahau kuna ubashiri wa mpira, kuna maswali ambao watangazaji wetu wanauliza za mpira. Ukiweza unajinyakulia ushindi. Unaona eh? Tembelea mitandao yote yote ya kijamii utaona maswali hiyo Jumamosi na Jumapili hususan. Basi bila kukawia, tunajielekeza huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ni nchi ambayo inakumbwa na vitu vingi sana: mauaji, uporaji, ubakaji. Kwa nini basi? Ni sehemu ambayo nchi za nje zinataka rasilimali ya nchi hiyo, yaani wanatumia nchi jirani na baadhi ya wananchi ambao waliomo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo eti wanadai haki kuja kuua Wakongomani wenzie wafanikishe kupora mali ya nchi hiyo. Sasa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesimama kidete kutetea nchi yao kwa hali na mali. Wamekubali kumwaga damu ili watetee nchi yao. Tumeona na tumeshuhudia kwa macho katika mkoa wa Sud Kivu na Nord Kivu, hususani katika tarafa la Uvira, waasi wa FCM 23 wamefika maeneo yao, wameua watu, wamepora mali za umma na kutokomea nako kusiojulikana. Unaona watu wanakuja kuiba lami kabulimbo ambayo wanajenga barabara wanazipeleka nchi za nje, hususan Rwanda. Watu wameshangaa, uje kuiba hadi kabulimbo lami, umeiba umechoka, ingine ambayo umeshindwa kupeleka umeacha unamwaga. Hiyo ni crime contre l'économie. Unaona eh? Sijui wamesikia uchungu ambao waliotoka nao kwenye shamba la mapambano. Inasemekana waliuliwa sana, waliuliwa sana waasi hao. Sasa ule uchungu ambao wametoka nao kule kwenye shamba la mapambano ndio wakaleta hasira kwa wananchi, kuja kupora mali za nchi na mali za serikali, kuharibu ofisi za serikali. Marekani amesimama kidete kuunga mkono rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na watu wake ili kwa kuleta amani ya kudumu. Takriban miaka 30 sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikipambana na vikundi vya wahalifu, vikundi vya majambazi. Sasa imefika mwisho, lazima kieleweke. Tumeona hotuba ya Jemedari Amuri William Yakutumba. Huyu ni mkuu wa VDP, yaani VDP ni Wazalendo, jeshi la akiba la wazalendo VDP. Hii ni jeshi ambayo linaunga mkono askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, likiwa sambamba kabisa kutetea nchi yao kwa hali na mali. Tumeona hotuba ambayo ametoa katika jiji la Uvira kwa kusema sisi Ni Wakongomani, sisi ni wazaliwa wa hapa, hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Lazima tupiganie nchi yetu isianguke kwenye mikono ya adui. Amesema nini? Na nukuu, tumekomboa Uvira, tutakomboa Kamanyola, Bukavu, Goma na sehemu zingine, kwa sababu hatuwezi komboa sehemu hii moja ili na tuache nyingine. Lazima Kongo yote ipate amani ya kudumu. Mwisho wa kunukuu. Huyo si mwingine ni Jemadari Amuri William Yakutumba. Wananchi wanampa eko, wanampa saluti, wanamunga mkono pamoja kwa wote kwa ujumla, maana tukianza kutaja majina hatayamaliza. Ni watu wengi ambao wamejitolea ili kwa kutetea nchi yao kwa hali na mali, kwa damu, ili nchi ipate amani. Msiwe mnameza vitu ambavyo vijana hao wanafanya kule, angalau wanapambana kila kukicha bila msaada lolote. Ila kwa sasa hivi serikali imeona umuhimu wa wazalendo hao ili kwa kuwasaidia kila kitu ambacho kinahitajika kwenye shamba la mapambano, na mwisho wa siku lazima watafanikiwa. Mwisho wa siku lazima watafanikiwa. Siku si nyingi tutawaona wanaume hao wakisherekea ushindi wao wa kukomboa Kongo yote kwa ujumla. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili iwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Hebu fuatilia video hiyo hapo, hotuba meeting yapo Uvira ya jemedari huyo, ili ujisikilie mwenyewe kwa masikio yako na uone kwa macho kazi ambao wanaume hao walifanya.